Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Tayari tumeshuhudia baadhi ya michezo na hivi sasa mashabiki wa Yanga walionekana kumpongeza kiungo ambaye ni winga wa Yanga yule Bernard Morrison.
Fundi.
Mechi moja katika uwanja wa Liti pale mkoani Singida.
Mpira uchezwi gizani.
Sawa, tumemshuhudia. Kusema kweli mimi niseme tu nilienjoy kandanda safi safi kutoka kwa Singida na Yanga. Kwa upande wangu mimi sijui Munene alienjoy au hakuenjoy sijui. Kwa sababu hata Doni mwenyewe ananiambia enjoy sana soka.
Yeah. Of course ilikuwa ni mechi nzuri na ukiangalia hasa mimi jicho langu nilitupia sana kwa Haruna na Morrison. Nilikuwa nataka kwa sababu Haruna sikupata muda mzuri wa kumtazama kwa sababu kwenye ile dabi ni ngumu sana kuangalia uwezo wa mtu kwenye dabi ya Simba na Yanga kwa jinsi ilivyokuwa. Lakini Haruna kilichopungua ni nguvu tu, kwamba the way anavyoendelea kuishi ndivyo umri unavyomkataa na nguvu za mwili zinakataa, lakini uwezo na akili bado viko stable na ana nafasi kubwa sana ya kuisaidia Yanga. Kwa upande wa Morrison, bonge moja la mchezaji. Ni mchezaji ambaye ana dribble za maana, ana touch nzuri, hata pasi zake zina accuracy nzuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kama hatakutana na figisu figisu za bongo akakutana na yale anawakumba wachezaji wengi ambao baada ya kuwa wamesifiwa wanaingia kwenye starehe, ni mchezaji ambaye anaweza akaipeleka Yanga pale ambapo wengi wanafikiria anaweza kwenda.
Munene ulikuwa unasema?
Of course mimi mpira ulikuwa ni mpira mzuri kwa upande wa timu zote, ingawa kidogo kuna madhaifu ambayo yalionekana dhahiri shahiri kwa timu ya Singida, hususan katika ile defensing strategic za kudefend au za kulinda, kwamba ilionekana kama kuna namna fulani walizubaa au kutegeana au kuachiana baadhi ya majukumu. Kwa hiyo ni udhaifu ambao naamini kwamba ulitupa kitu kimoja kuonesha safu ya ushambuliaji ya Yanga namna ilivyokomaa, lakini ukatupa kitu kingine cha kuonesha kwamba wao nao pia bado wana madhaifu ya kuweza kufanya. Lakini oro ni oro, bado naiangalia safu ya kiungo ya Yanga na forward line ya Yanga.